Kwanza nadhani kwenye hiyo michezo ambayo imesalia mitano ya Simba, sio kwamba nayo ni mirahisi. Ni michezo migumu, na kama awali nilivyokuambia, presha kubwa kwenye hii michezo iliyobaki anayo Yanga tofauti na Simba. Ila Simba anachokiwaza ni kimoja katika michezo mitano iliyosalia, endapo nikapata sare, endapo nikafungwa, ninakuwa namtengenezea au namrahisishia Yanga kuchukua ubingwa kama atakuwa bado yupo kileleni. Kwa hiyo kama hapo akisema akipoteza alama 3, gepu linaongezeka linakuwa alama 5. Kuna namna hata Yanga naye atakuwa na feel comfortable kwamba hata nikipoteza zinarudi alama 2. Kwa hiyo ili aendelee kumtengenezea mazingira ya magumu, lakini pia kama anahitaji kuendelea kukimbia kwenye hizi mbio za ubingwa kwenye michezo iliyosalia, inatakiwa ashinde mechi zake. Na michezo ambayo umeitaja hapo, timu mbili ambazo amekutana nazo zote kuna ambazo waligawana alama.
Hapo Pamba pamoja na Mtibwa.
Kwa hiyo automatically haiwezi kuwa michezo mirahisi. Ukiangalia mchezo wa Mtibwa raundi hii Simba ndo anaenda ugenini. Alafu mchezo wa Pamba
wakati huo Mtibwa kumbuka asharejea nyumbani kwake tayari.
Yes. Alafu wakati huo wa Pamba atakuja nyumbani kwa Simba nadhani. Kwa hiyo ni michezo ambayo ni migumu. Kwa hiyo Simba anachotakiwa ni kuchanga karata zake vizuri. Na yeye afahamu ya kwamba akipata sare na akifungwa anakuwa amemtengenezea mazingira kwamba Maana Yanga ubingwa mimi nimeshanyosha mikono.
mazuri. Nimesha
Ila akitaka amtengenezee pressure kubwa, shinda mechi zako zote kwa sababu hujui football linakuaje. Shangaa Yanga kwenye michezo mitano iliyobaki anafunga michezo miwili au anafunga mchezo mmoja Yes.
au mchezo wa mwisho anafungwa. Wakati huo ushashinda yote.
Yes. Kwa hiyo inakuwa ni advantage kwako wewe kama ukichukua alama zote hizo. Kwa hiyo ni nadhani kwenye hii michezo ya mwisho timu zote zinakuwa zina pressure katika kuhakikisha kwamba zinauona ubingwa ule pale, ila kwenye kuufikia inahitaji mikakati mizuri na kuchanga karata zako vizuri kwenye michezo iliyosalia.
Sawa.